Sifu Yesu Kristo. Bila shaka mmechangamka jamani. Kabla tujaanza kushindilia vitu vinavyoitwa sindano ndani ya kichwa chako. Sindano hizo wakati mwingine ni kali na nyingine zitakuchana chana, zitakueleza ukweli. Mpaka utasema kama Faza aliniona vile. Au ni kweli jamani? Sasa kabla hatujaendelea sana, tuanze semina yetu kwanza. Na hebu nani asome Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Asome tu. Mhubiri 12:1. Angalau inaongea kabisa direct kuhusu vijana. Vijana, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza. Anza. Kama una simu, fungua kwenye simu, lakini hakikisha umefunga sauti yake. Mhubiri 12 sura ya kwanza. Soma mwana.
Nitasoma.
Ndio.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Hapo tu acha tu basi tayari. Yaani umeshagonga tayari. Mkumbuke Muumba wako siku za Mwambie mwenzako mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako mwanangu. Mwambie. Mweleze. Au unasubiri ustaafu ndio uanze kusali wewe? Unataka uanze kukimbilia wakati umestaafu na huwezi kutembea, mgongo umeshapinda huko. Unawahi kanisani unateleza, unachelewa. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Na ndicho unachokifanya. Sasa wazee wanasema hivi, ni ile miti midogo midogo ndiyo inayofanya kuonekane na msitu. Sio ile mikubwa, kwa miwili mitatu inaonekana, but those small trees, those ones inatengeneza msitu. Na ukiona hiyo miti midogo midogo mingi mingi, kuna promising ya msitu baadaye. Sasa ninyi tunapowaona hivi, mpo kanisani, alafu ni vijana wadogo wapo wanasali, yaani kuna kitu kinaamka moyoni, unajisikia there is the future of the church, kuna matumaini ya kanisa la baadaye. Lakini unapoona ile miti midogo haifanyi vizuri, pengine imekaa imechoka choka, yaani unaona kama baadaye hakutakuwa na kitu, kuna kukata matumaini, kuna mkato mkubwa wa tamaa unapomwona kijana anafanya fanya vitu ambavyo havieleweki. Sasa small trees, tuseme miti midogo sasa ndio nyie vijana. Unapoona vijana wanasali, kijana anaenda kanisani, yani unajisikia kwa kweli, pamoja na damu. Unajua ukiwa kijana damu inachemka ni dakika 2 3, yani hivi ushawahi kuona kijana, unataka kujua kijana damu inachemka, mwambie apige picha akae tu hivi, hawezi. Hata nikikuita dada, hebu njoo hapa, utakuja tu unakuta unavunjika vunjika tu. Piga unafanya hapo. Yaani utafikiri kama kuna chawa anakuuma uma. Hebu piga picha. Yaani mguu kama bata la. Kwani ni damu, damu iko lakini wazee akileta mzee hapo, mama basi cheka. Ni wazee, lakini vijana ni damu moto. Sasa unapoona huyu ambaye damu yake ni moto anamtukuza Mungu, kwa kweli inaleta matumaini makubwa sana, hasa kama wewe ukiwa kijana ambaye una, lakini ukiona vijana wadogo wadogo kama hao sasa, alafu wanalewa, mtu kijana anashindwa kubeba ndoo ya maji, au kijana wanasema vijana Dar es Salaam wanakimbia mende. Ya. Mtu anaona panya anafungua mpaka avunjike mguu. Ukiona hivyo kweli it is not promising. Unakuwa na mashaka hivi, baadaye tutakuja kuwa na majasiri kweli, watasimama kweli. Sasa ndugu zangu, jitahidi sana wewe kwenye jamii uonekane smart kuanzia sasa hivi, na ukionekana smart ukiwa hivi, baadaye unakuwa na kuna raha fulani. Na ndio leo nitakuwa nafundisha kwa misemo ya wazee. Najua vizuri sana kwenye mtandao huwa inatuma tuma sana misemo ya wazee huko. Sasa Kuna usemi wazee unaosema kwa kawaida tu, unaosema kwamba ukiwaona wazee ujue walishapitia ujana, lakini ukiwaona vijana bado hawajapitia ujana. Kwa hiyo it is not a guarantee kwamba kwa sababu umeona wazee na wewe utakuwa mzee. Sio. Kwa hiyo ishi vizuri, usiwachukulie tu wazee kisipoti tu, yani wazee wamekuzeeka. Walikuwa kama wewe. Muulize mama yako alivyomchanganya baba. Muulize, kuna ambao walikuwa ma handsome, ma beautiful, wazuri kuliko wewe. Walikuwa wakipita mpaka wazee wako shambani wanalima, wanaacha jembe, wanalisahau huko, wanaenda kumtafuta. Nine. Wale they were very beautiful, more than you. Tena walikuwa wafanye makeup. Walikuwa hata wapake in the faces, sijui lip shine, sijui lipstick. Wewe tu umesaidia saidia hapo na lipstick na lip shine, ndio maana hata unaonekana onekana. Wao hao wazee walikuwa hawana hivyo vitu, hawana. Wanaoga tu wakati mwingine na magadi, wanaosha miguu yao, wananawa tu vizuri. Na walikuwa wanavaa mpaka chini, hata kulikuwa hakuna simu. Namna ya kuwasiliana ilikuwa sio mchezo. Waambie mimi nikipita nitaweka jani pale. Ukiona jani, ujue nimeshapita. Au tutakutana kwenye maji jioni. Nitaweka dumu pale njiani, ukiona ukipita karibu na sehemu, ukiona dumu liko pale lenye la njano, ujue bado sijaenda. Ila ukiona halipo, ujue nimeenda. Kwa hiyo basi wewe uje, nitakupita sehemu fulani. Hizo vilikuwa signal zao. Basi unajua lazima tuwaheshimu sana. Lazima tuwaheshimu. Zile connection nyie pengine mmezaliwa mkakuta ndio barua barua zinaishia ishia. Au pengine hawajazikuta. Mlizikuta barua? Siku hizi nyie mnabonyeza nyota, kila kitu kinakuwa cha kwenu. Ukibonyeza tena mtu anazaliwa tu, amezaliwa kitandani, simu ya touch iko hapo. Vijana wanashika. Sasa wazee wanajua mengi, na kuna usemi mwingine ambao ni very common unaosema wazee wanajua njia lakini hawajui kukimbia. Vijana hawajui njia lakini wanajua kukimbia. Sasa tufanyeje? Wewe kijana unajua kukimbia lakini njia hujui. Utakimbilia wapi? Wazee wanajua njia lakini miguu imeshavimba sugu, wataenda wapi? Sasa lazima wazee wawe tayari kushirikiana na vijana ili washikwe mkono wakati kutokea hatari wakimbie, vijana wasaidie kukimbia, lakini huku wazee wakiendelea kuonyesha nini? Njia. Sasa wewe uko tayari kuonyeshwa njia na wazee? Uko tayari? Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 28 utaona kuna watoto wawili wa Isaka, Yakobo na nani? Jamani, Yakobo na nani? Yakobo na Esau. Yakobo na Esau ni kati ya watoto wa mzee Isaka, babu yetu Isaka, na mama Rebeka walikuwa watoto wake. Sasa hawa walipozaliwa, kwa kweli, yani vita vilianzia tumboni. Esau anazaliwa, Yakobo amekamata kisigino chake. Yaani vita tangu wakiwa ndani ya tumbo la Rebeka. Rebeka aliambiwa ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili na vita vimeanzia tumboni. Watu wanazaliwa wameshaanza kushindana. Sasa Esau alikuwa hawasikilizi wazazi. Alikuwa hawasikilizi wazazi na alienda kuoa wanawake wa Kanaani, Waishmaeli, ambao Waishmaeli hawa hawajawahi kuwa marafiki wa taifa la Israeli. Mama yake hakupenda, na ndio maana kati ya juhudi alizofanya mama, alijua utukutu wa Esau mtoto wake, na ndio maana ile baraka akafanya mpango Yakobo aipate kwa sababu ya utii wa Yakobo. Yakobo alikuwa mtii. Hata wakati kufikia Yakobo kwenda kuoa, alikuwa anazunguka zunguka kutafuta mke. Njiani akakutana na Mungu. Nakumbuka akalala, akaota ngazi imetoka mbinguni imeshuka, malaika wanashuka.
Yakobo alikuwa anaambiwa wewe una baraka ya wazazi Isaka na Rebeka, wewe sasa utatumika, watu watatumia, watakutumia wewe kama ngazi kwenda mbinguni kukutana na mimi, kwa sababu ya baraka ya nani? Ya wazazi. Baraka ya wazazi, baraka ya wazazi ina nguvu. Na usifikiri Mungu alikuwa mpumbavu kuweka amri ya nne na kuweka hapo heri. Amri zote zina heri, ni ya nne tu ina heri. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Heri ni neno la baraka. Kwa hiyo ukiwaheshimu wazazi una baraka. Sasa vijana wengi, kuna mgogoro kidogo. Vijana wengi wanawachukulia wazazi, wanawadharau wazazi wakati mwingine. Esau aliwadharau wazazi wake akaishia kubaya, akatengeneza taifa la Edomu ambalo baadaye lilisambaratika likaisha. Ndiko walikotoka mfalme Herode aliyekuja kumwinda na Yesu, kwa sababu tangu mwanzo hakuna baraka. Sasa wewe kijana mwenzangu, au mimi ni mzee, nishaanza kuwa mzee, nisianze kujifagilia eti mimi kijana, mimi nazeeka. Sasa wewe kijana ambaye uko hapa, wasikilize wazazi, hakikisha unasikiliza wazazi, chota baraka, tafuta namna, uwe kama mtu mjanja, chambo ya kuteka baraka kutoka kwa wazazi wako. Hakikisha kwamba hawakulani, kwa sababu wale Mungu atawasikia tu. Na ndio maana tunaambiwa hata wakipungukiwa na akili uwachukulie. Wengi wetu tunahangaika, tunateseka kwa sababu hatujaomba baraka kutoka kwa nani? Kwa wazazi wetu. Yakobo alipata baraka kutoka kwa wazazi. Sasa akakabidhiwa, mama akajua kabisa, huyu mwanangu huyu ni wa kumkabidhi hii baraka ya baba yake ili aweze kuendeleza familia yangu. Sasa wengi wenu hamwaminiki kwa sababu ya tabia zenu, pengine hamwaminiki, wazazi hawaamini kwa sababu hamwasikilizi. Mmejiamulia wenyewe tu. Yaani wewe unasikiliza nini? Kuna vitu vyako umechagua kusikiliza. Unaona? Kuna vitu vyako umechagua kusikiliza. Eti maybe asilimia kubwa, tuseme vijana wengi, asilimia 92 labda hivi, walio wengi wamekaa kwenye mtandao. Mtandao ndio mwalimu mkuu, na kuna headmistress, I mean, kuna tuseme sijui academic master wako Facebook, kuna mwalimu wa WhatsApp, kuna mpishi Instagram, Twitter, nani Twitter? Nani mwalimu wa nidhamu Twitter. Sasa vyote hivyo, ila mtandao ndio mwalimu mkuu. Vyote hivyo vimeteka akili zetu, tunawasikiliza hao. Sasa kama vijana sasa, turudi kidogo, tusikilize mahusia ya nani? Ya wazazi. Sisi tuko humu busy jamani, sio kwamba nawashutumu. Hii simu au mtandao unaweza kutumika vizuri sana, lakini kuna watu hawasikilizi wazazi. Yaani unakutana na mtu yuko kwenye familia, yaani yuko umesemaje mama? Naomba wewe mtume tu nini? Yaani mtu anachat. Yaani mama anacheka. Yaani mtu unaona kabisa ni kama anatamani niingie kwenye simu. Yaani anatamani aingie kwenye simu. Yaani ana chat ila yake. Ndio maana unakuta mtu kwenye daladala watu wamekaa, wana pengine wengine wana msiba hapo kwenye daladala wanawaza. Unasikia mtu nimetoka. Jamani, siku hizi kuna vichaa wengi kwa sababu ya nini? Ya mtandao. Sio lazima wawe mako. Wapo wengi. Sasa ndugu zangu, kiukweli tumechagua sasa watu wa kusikiliza. Pamoja na kusikiliza mtandao, kuna marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Wazee wanasema rafiki ni kioo kinachokuonyesha wewe ni nani. A friend is a mirror.
Rafiki yako wewe ndio yule usema unasema, tell me who are your friend, then I will tell you who you are. Tell me who are your friends, then I will tell you who you are. Niambie wewe rafiki yako nani, alafu nitakwambia wewe nani, una tabia gani. Sasa hivyo vioo vyenu mlivyochagua kujiangalia navyo mnavisikiliza sana marafiki, ambapo hao sasa wanawachanganya. Mmeacha kusikiliza zile heri, ile heri ya amri ya nne. Mmechagua kusikiliza mtandao, mmeamua kusikiliza marafiki, na hao sasa wamewaliza. Mwishoni unakuta huambiliki hata mali baraka, zile mali za baba yako alizozitesekea akateseka nazo akatafuta, haupewi, hazikai kwako, anatafuta mtu mwingine. Hata kama ni mzaliwa wa kwanza, mimi ndio tarifu mali za baba, si benki kitu gani? Nani alikwambia? Wewe umetoka jasho. Hivi muulize mzee wako alikuwaje? Kuna wazee wameingia Dar es Salaam hapa walikuwa wanauza karanga. Wameteseka, wamefanya barua kwa watu wengine wamelala barazani. Sasa hivi wamepiga kazi, wana viwanja huko na huku, wamejenga kanyumba kazuri. Wewe ndio umezaliwa kwenye hiyo nyumba sasa. Yaani kama vile umezaliwa nchi ya ahadi. Hujui taabu za wapi? Za hujui wazee waling'atwa na nyoka kule, hujui. Mzee ameteseka, ana vigari vyake vitatu hapo. Wewe unapita huko, umezaliwa unaanza kumwambia hello daddy. Yaani umeona kwa sababu umeona magari ya baba hapo. Shuleni husomi. Testi ukipewa hufanyi. Unasapu kila siku, sapu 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 sapia sapu sapu. Kila siku. Mpaka jina lako linaitwa sapu. Kwa sababu ya kusapu. Kisa umepata kiburi kwamba kuna mali ya nani? Ya baba. Dadi. Wazee wanasema mwanangu, kaka yako hata hifadhi pesa zako. Mfuko wa kaka yako hauhifadhi pesa zako. Na siku akiziba ndio utaelewa kwamba wewe ni una kitu. Sasa kuna wazazi wengine kutokana na tabia yako wameamua kuchannel zile mali, hata wakaandika wosia wakasema mtu fulani apewe, huyu asipewe kitu. Unabaki kama gogo. Sasa mfuko wa kaka yako si wa kutegemea. Struggle, toka jasho mwanangu, hautakula uzuri wako. Wazee wanasema hivyo, you cannot eat your beauty. Can you? Eh? Kuna watu wanasema yes. Can you eat your beauty? Wewe unaweza kula uhandsome wako? Nakwambia wazee wanasema huwezi kula uhandsome wako wala ubeautiful wako. Utakacho kula ni jasho lako. Kwa sababu mimi mzuri nitatumika kama neti ya kutegea wanaume. Itafika mahali utakufa tu. Umetumika net. Yaani you change yourself to be a net ya kuvulia samaki. Ndio maana wazee wa watu hawapumui, yani corona, kama wameshikwa na corona. Sasa kisa nakwambia uzuri una mwisho, uzuri una mwisho. You cannot eat forever. You cannot eat forever. Kuna mahali siku itafika, haya mashavu yako na kidevu chako si ndio unakiringia. Si una dimples, unafanya na dimples, kuna dimples lazima zitakuja baadaye. Kuna bonde litashuka hapo choo. Mungu. Muulize mama yako tena, muulize kama hakuwa na dimples zamani. Unafikiri utabaki beautiful hivi? Kama kinyao unapita. Unajua, sio yeye, unajua, imani naambia. Nakwambia huwezi kula uzuri wako. Mwanangu. Ndio maana pamoja na kujifunza kutoka kwa wazazi, lazima kufanya kazi. Vijana wengi hawataki kufanya kazi. Hamtaki kufanya kazi, na siku hizi mmechagua soft work. Soft works. Yaani zile soft, yani vile vya yani mnataka mnawiri kama vinguruwe. Bila kufanya kazi yote, mpo tu, yani mmekaa tu, yani unakaa tu hivyo hivyo. Haufanyi kitu chochote. Alafu unataka uwe na magari, uwe na makampuni. Yaani kirahisi rahisi. Waulize wazee ilikuwaje? Waulize. Watu walikata msitu. Watu Nyie mabinti, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe. Mabinti kwa mabinti, wazee acheni, kaeni kimya, vijana kaeni kimya. Nyie mabinti, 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 mabinti. Nyie mabinti hapo, nyie hapo wanangu, nyie hapo, nyie hapo, nyie wewe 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 ndio wewe, ndio wewe wewe wewe. Nakuuliza swali, nakuuliza swali. Nikuulize? Nikuulize? Mbona unajihami? Mbona unajihami? Mwanangu, umekaa na adabu wewe? Eh? Umekaa na adabu? Unajua kuna wakati nafanyaga utani na usemi mmoja. Unajua sasa hivi nikisimamisha pale nakwambia wewe ni una adabu njema, una tabia eti nasema ndio fanya mimi niko vizuri, niko vizuri. Father, niko vizuri, vizuri. Nasema no father, unajua niko vizuri. Sasa kuna usemi nilikuwa naupenda kuimba hivyo sana. Wakati Petro alipokuwa anaulizwa, je, wewe si mmoja wapo kati ya wafuasi wake mtu huyu? Alijibuje? Jibu wote. Jibu tena bali. Je, wewe si mfuasi wake mtu huyu? Jibu. Naomba tujibu wote. Je, wewe si kukuona bustanini pamoja naye? Je, wewe si mfuasi wa watu wa? Je, wewe si mfuasi wake mtu huyu? Naomba mniitike vizuri, bado sijasikia ile sauti vizuri. Yaani sijasikia ile sauti. Je, wewe sikukuona bustanini pamoja naye? Upande huu jamani. Je, wewe si mmoja wapo wa wafuasi wake mtu huyu? Asanteni kwa kuitika vizuri. Tuendelee. Sasa mabinti, tuendelee. Je, wewe si mmoja wapo kati ya watu wanaofanya umbea, wanaotembea huku, wakati mwingine wanatega wanaume wa watu, wanawachukua, wanafanya familia nyingine ziteseke. Unajifanya kwamba wewe ni mzuri, unawatega wazee wa watu wengine mpaka wanaanguka kwenye dimbwi. Bado swali haijaisha. Je, ukija kanisani unajifanya una hekima sana, unakaa nyuma, uende kupokea ekaristi unajiona mjanja. Ukiambiwa uende ukasikilize vipaji unaogopa, unatetemeka. Ukiambiwa usome somo unaona kama kituo cha polisi, na huna mpango wa kutaka kubadilika. Ni wewe. Je, wewe si mmoja wapo kati ya watu niliosema sasa hivi? Baada ya hapa nitawaungamisha kwa kusema uongo. Unapaswa useme ni mimi. Unajua kwa nini imebidi niimbe? Ni kwa sababu mlikuwa mnajifanya kwamba hayatuhusu, yani hayatuhusu. Hayakuhusu. Haya, wanaume, wazee, wazee. Haya, tumalizie na mabinti. Naambiwa bado mabinti kidogo. Subiri, subiri, nyie mna vitu vingi. Je, wewe si mtu ambaye unaahirisha kwenda kanisani kisa umekosa gauni jipya? Tulia wewe, bado haijaisha.
Usiposuka uende kanisani, ukikosa mafuta kidogo unajiona kwamba si watu watakugusa kikwapa chako, kumbe wala hata mafuta nacho. Je, wewe si unayesuka nywele kila saa unazifikiria, unajiona kama malaika, umeziachia huko mbele nyuma, kila mahali umekaa katikati ya msitu, unachungulia huku umeshika mbwa yako mrefu, kila saa umeshikilia, unatembea nayo kana kwamba una kazi bado. Je, wewe sio unaichagua viatu, unataka utegeshewe juu juu, utembee mpaka kiuno kinataka kuvunjika, wakati mwingine unabiringika mwenyewe huko mlango, kisa tu unataka wakati wa kwenda kutoa sadaka unakaa mbele, unatafuta namna yote watu wakuone. Wewe unaenda kupokea komunyo huku unajishebedua kana kwamba unaenda kupokea Bwana wa mabwana. Unataka watu wote waache kumwaza Yesu wakuwaze wewe. Unaangalia angalia, padri akisema Bwana awe nanyi, unajifanya una hekima sana, unaitikia tumboni, unajiona una hekima na wala una mpango wa kubadili. Je, wewe sio uliowaumiza wenzako kama ikimio na wivu? Je, wewe sio uliaminika na ndugu yako akakwambia siri zake za ndani, akitegemea kwamba utamsitiri, ukazitoa zile siri ukaenda kuzitangaza, ukawa kama vile umempiga kisu, kwamba kidonda kilichoumizwa na ndugu kinachelewa kupona kwa sababu kinahitaji psychological, kinakuumiza kwa sababu umekatwa bila kutarajia, mtu amekurudi, umebaki na donda ndugu la kuumizwa kwa kusema vibaya. Ulijifunua kwa mweza kuomboleza siri zote, ukamwamini, ukapokea kila kitu, ukitegemea hata kufunika na kukusitiri, hata kushauri angalau upunguze uchungu. Kumbe umeenda kusema kwa watu wengi. Hilo hapa lina mwanamke wala wanaume wote wanahusika nini? Je, wanaume wewe tunaanza kwa wanaume. Je, nyinyi wanaume sio mnaojifanya kuwachunga mabinti zenu, mnajifanya kuwawekea sheria kali, wakati wewe una vigango 30. Umejifanya kuchunga ndugu zako, kuwachunga binti mmoja umemwekea ulinzi, intelijensia kubwa, usalama kama wa taifa. Wewe mwenyewe simu yako umeandika majina mbalimbali. Jina la binti wa kwanza anaitwa M-Pesa, jina la mwingine anaitwa Tigo, mwingine anaitwa Gunia la Pumba. Yote haya ni majina ili mume wako, mke wako asijue. Unamchunga, umekuta tu meseji moja imeandikwa dia kwa huyo mpenzi wako, umempiga makofi, umemnunia mwezi mzima, hata kucha hujampaka kabisa. Amesema wamewajibia kusema ni wa wanaume wamekaa kimya kwa sababu kuna uchungu umeupiga ndani ya mioyo yao, wanatafakari. Je, nyinyi wanaume sio mnaoamua maamuzi ya ghafla mkiwa na hasira kali, baadaye mnakuja kujuta na kulia sana? Mbona wanawake vierere vya nini mnasema ni wao? Mbona wale Nakwambia wewe nakuhubiria wewe kwamba unapaswa kuwatii wazazi, ni wewe. Sasa nimeona mnajikausha, ikabidi nitumie skru nyingine za kufungulia, nitumie spana ya kufungulia vichwa vyenu, kwa sababu Petro, ni kweli kwamba Petro alikuwa yeye, eh? Alikuwa yeye, sio? Kwa hiyo nyie wote mliosema si mimi ni ndio nyie, sio? Nini sasa? Si muitike kweli, mbona mna kwa sababu Petro hayuko hapa. Ndio wenyewe. Sasa wanangu, mtafanya nini kama ni wewe? Lazima ukisikia sauti yako kama jogoo. Petro alisikia sauti kama jogoo, jogoo tu ni dhamira ikamsuta, akalia, akatubu. Sasa unaposikia bwana anaongea kitu ambacho kinakuhusu moja kwa moja, ulie, dhamira ikusute, umwambie Mungu, Mungu anachokisema padri hapa tena usiku huu ni kama ameona maisha yangu. Mimi na baba yangu hatuongei, nimekosa baraka, nimenuna, nimenunia kama vile nauza duka la sumu, siongei na baba yangu. Utapata baraka wapi mwanangu? Tumeambiwa kwa maandiko, akipungukiwa na akili, hata akikutenda vibaya, mchukulie. Wewe unabishana na baba yako mpaka unataka kumpandia juu kwa juu, yaani unataka kumchapia kofi huko. Wewe ni nani mwanangu? Unakumbuka ulivyozaliwa wewe? Na Mungu ametufanya tukazaliwa vibaya. Sio vibaya, tumezaliwa kinyenyekevu. Yaani umezaliwa huna hata kalamu, huna hata, hujavalishwa hata kitu. Yaani umezaliwa wala hujiwezi. Kidogo yani kinalia kwa ulichokuja nacho ni kilio tu. Yaani hata mimi nimesimama hapo naona napiga kelele, lakini mimi nilizaliwa hivyo hivyo tu. Sasa ni hali ya unyofu. Mungu ametaka tuzaliwe nayo hiyo. Sasa kama umezaliwa katika hali ya unyenyekevu, unajivuna nini? Kitu gani kinakufanya ujivune? Kwa sababu umepata kigari, ulikuja nacho? Ulikuja nalo hilo gari? Umepata kazi serikalini huko. Unakuja unaambia, unajua mimi niko ofisini. Ofisini, ofisini. Unakusumbua na ofisi yako. Ibebe basi uje nayo. Unajua ofisi, ofisini, ofisini. Njoo na hiyo ofisi, tembea nayo, weka mgongoni. Ndio maana unaambiwa, wazee wanasema ukiambiwa tazama juu, usisahau nini kiko hapa chini. When you ask to look up there to the sky, don't forget what is in the ground there. Wakati umenyanyuliwa, umepata kazi, usisahau kwamba ni mwanadamu. Umeelewa mwanangu? Ukipata kazi, ukimbie elevate, ukifaulu, don't forget what is to be a human. Usisahau ubinadamu ni nini. Don't forget that. Na wala usijivune. Kama juzi, nafikiri juzi niliandika usemi wazee nikasema wengi wetu hatuangalii ni nini kinasemwa, tunaangalia nani anaongea. Wengi wetu hatuangalii ni kitu gani kinasemwa, tunaangalia who is talking, not what is said. Yaani tunaangalia nani anaongea. Na ndio maana hatubadiliki, kwa sababu ni kama Wayahudi. Sasa nikasema Wayahudi walikuwa wanamwangalia Yesu, huyu si mwana wa seremala huyu, ndugu yake si Yusufu, Simoni na Yuda, maumbo yake hawapo hapa petu, huyu amepata wapi haya? Walikuwa wanaangalia nani anaongea, sio anaongea nini. Na wengi wetu tumeelezwa ukweli na ndugu zetu hata kama wako karibu, lakini tume overreact, tumewachukia watu kwa sababu nani unaongea kama nani? Mtu anakuuliza unaongea kama nani? Si kwamba naongea ukweli, unaongea kama nani? Na hilo ndio wrong, tunakosea sana hapo. Wewe tunakosea, unaongea kama nani? Si mwili unaongea nini? Attack the argument, not the person. Sisi tunamshambulia mtu, hatushambulia argument alichosema yeye. Tuwe makini hapo. Kuwa makini. Sasa ukiwa sasa Mungu amekunyanyua, majivuno weka pembeni. Na ndio maana wazee wanasema ukijawa na majivuno ni kama ndoo imejaa maji. Hauna kitu cha kuweka, hauna kitu cha kuongezea. Majivuno yakijaa, hakuna nafasi ya hekima. Hekima itakaa wapi? Ndoo imejaa, utakaa wapi? Na majivuno yetu yametufanya Ukadharaulika. Watu hawakuheshimu kwa sababu haushikiki, hauambiliki. Ndio sasa unakuta wengi wanavuna laana kwa wazazi wao badala ya baraka. Kama Esau unaishia kulaaniwa kama Esau. Ndugu zangu au vijana, na waombeni mafanikio yako, baraka zako. Kama unataka ukutane na Mungu kama Yakobo alipokutana na Mungu, malaika wakawa wanashuka. Jitahidi kufanya mahusiano mazuri, tii wazazi wako, tengeneza. What you are today is what you are going to be tomorrow. Wanasema wazee, wanasema kesho yako inaangaliwa na leo. You prepare your tomorrow today. Yaani unaandaa kesho yako leo. Kesho yako itakapokuwa itategemea leo umeitengenezaje. Kwa hiyo waheshimu wazazi, heshimu wazazi wako, chota baraka kwa wazazi wako. Wengi wazazi wenu hata hawathubutu hata kuachia duka. Duka hawakuachia hata duka lake, au kuachia nyumbani, yaani wanabidi wafunge, kwa sababu wakiondoka hawajui utakuta umeuza nini. Kuna wengine wanauza uma, wanauza vijiko, wanazomba, na unakuta ni mwanaume wazee huo. Yeah, wewe si mmoja wapo kati ya watu naongelea sasa hivi. Hebu mgeuze mwenyewe mwambie ni wewe. Ngeukie mwenzako mwambie ni wewe. Lakini angalia usipigwe kofi. Sasa wapo vijana namna hiyo ambao wazazi wao hawaamini. Wazee wanasema vijana wazee wanasema hivi, matatizo hayamalizwi kwa kuyaweka kwenye maji, kuyazamisha kwenye maji. Niliandika leo asubuhi kwamba matatizo hayamalizwi kwa kuyazamisha kwenye maji. Unaweza kuta una matatizo, una nani amekorofisha watu, unakuta kijana hasa kwenye mahusiano yenu, vijana na mahusiano yanawachanganya na wengine. Mahusiano yanachukua karibu 80% ya maisha yetu. Unajua ni kwa sababu ile style niwaambieni, damu yenu yani saa zote, yani kama unataka kuvunjika vunjika hivi damu. Sasa yani usipoandikiwa message, kwani hujanisalimia simu? We, mtu ananuna, anakata mawasiliano, anachukia. Sasa wengi pia wana break, wana mahusiano yanavunjika, mtu anabaki na vidonda. Au unakuta mwanamke ameahidiwa mambo mengi, yani anaelezwa, yani you are my sweetie, you are everything to me, you are my darling, you are my comfort, my everything, I love you, I love you. Ukajiona kichwa kikavimba, ukaja kanisani ukafikiri unatembea na ile alamu yako, unakuja kupokea komunyo, unatembea na ile I love yako. Si umeshaitwa wewe ni sweet. Unapewa sifa, wanaume wanajua kusifu wewe, wanaume wanajua kukusifia wewe, watakuita kila aina ya jina. Wewe, you are my bougainvillea. Yaani usishangae siku kaita tikiti, you are my tikiti maji. Wewe kamera. Utasifiwa hapo. Yaani mpaka majina mengine ambayo huelewi. Utatungiwa mpaka majina ambayo hujui. Yaani utajisikia yani sio mchezo. Ila sasa siku utakapokuta message 500 kutoka kwa watu tofauti wanaosifiwa kama wewe hivyo hivyo, ndio utaelewa sasa wanaume wakoje, ndio utaelewa. Yaani ana uwezo wa kukusifia wewe, akatoka hapo akamsifia huyu, akatoka hapo akamsifia huyu hapo, alafu akamsifia na yule pale, akamsifia na huyu, maneno yale yale kwa wakati tofauti tofauti, na akakutanisha, akawakutana nao kwa namna tofauti tofauti. Tena ikawa tu ndio mmepishana, mkasalimiana vizuri, unaenda wapi? Nafika tu hapa mjini, kumbe wewe unasema anafika mjini, kumbe anajua wewe ndio ametoka unakoenda, hujui. Nafika hapa mjini, wewe ndio umerudi kutoka kwake, wewe ndio zamu yako sasa, unaenda wapi? Kwake. Unajiona mjanja, mimi Filipo ni wangu, Filipo sasa Filipo is my love. Wewe yaani bado useme tu Filipo is our love. Ni love wetu. Wanaume wapo hivi. Sasa kuna ambao wakija kugundua wanakuwa kama Mshale mkali. Kwa hiyo anakuwa na maumivu, anachukia wanaume wote, inamchukua muda kurecover, anatembea na vidonda vinatoka damu. Binti yeyote atakayemuona tunamwangalia, yaani usishangae unapokutana na binti ukamsalimia unasema unataka nini? Hujui amekutana na nini, hujui. Kuna watu unagusa vidonda vyao. Jambo, achana na mimi. Anawahi nyumbani. Yaani sasa wote unamtazama kwanza, wanaume wote ni mambwa baba, mambwa. Nikasema wote ni mambwa. Eh, wote ni mambwa. Na baba. Ah, kasoro baba. Nikasema kwa hiyo kama wote ni mambwa, hebu tujaribu kuangalia sifa za mbwa ziko. Mbwa huwa ana mdomo mrefu, alafu meno yake ni yamechongoka, alafu ana mkia. Kwa hiyo hata mimi kwani ukiona napita hapo unaona tu ni mbwa fulani inapita hapo. Sasa yani, unajua kwa nini watu wanafikia mpaka level hiyo ya kuchukia watu? Unakuta ni mwanamume kukosa uaminifu. Kwa hiyo wamebaki na vidonda, watu wana vidonda hapo. Msione watu wanacheka hapa sasa. Wao waangalie tu, wanacheka tu, yani wengine wamekuja tu ili waburudike tu, angalau wasahau, warudi. Wamekuja sasa waburudike tu kidogo basi. Lakini ukweli ni kwamba wana vidonda. Kuna watu wana majipu hayajapasuka. Kuna wengine wanasema baba, yani kama baba, sema baba nipone, sema tapika baba. Wengine wapo wanasema tapika baba nikusikie. Sawa? Nataka kuambia kuweni waaminifu tangu mkiwa wadogo, haitawawia vigumu mtakapokuwa wazee, haitakuwa vigumu baadaye. Lakini kama ukianza sasa hivi kupiga watu misumari na kuachia spears ukawacha, nakwambia hata zile laana sijui kama zitakubariki sana kwa maisha yako. Sidhani vile vilio vya wanawake uliowatesa, na kuna wanawake wanajua kwamba wanapendwa. Nimerudi kwenu, niliongelea wanaume tu sana. Kuna wanawake wanajua kwamba wanapendwa, wanatumia uzuri wao kama chambo ya kunasia wanaume na wanatesa. Yani anakukubalia wewe, anakula chips zako wewe, anakunywa kibanti yako sio na kiki, anasifika, anazindwa wewe. Akishakuona umeishiwa, ana una jipya wewe, utaniambia nini? Akienda akikuta mwingine anaenda naye na kuambia vile vilio vya wanaume ya wanaume wengine mpaka wameuza mashamba ya baba yao ili wakupate wewe, na wewe unakubali kukaa nao tu pale unapoona wana nini, wana pesa. Sasa nakwambia baadaye anachacha, unamwacha hapo, ananuka. Akaandika message, naomba usiongee na wewe ng'ombe. Yaani unakuta ng'ombe, wewe ng'ombe, majina ya wanyama. Yaani wewe ukimwangalia unaona ng'ombe yuko hapo. Na kumbe alikuwa mkubwa wewe, kijana kidogo ni ng'ombe yuko hapo. Watu wameitwa majina panya. Unamtafuta nani wewe panya? Panya unajua panya sifa zake zikoje? Yaani panya hata wewe wa kike wa kiume ana ndevu. Kwa hiyo mabinti, yaani niseme ni mambo ambayo yanafanyika kote kote. Kuna wanaume wenye uchungu walioteswa na wanawake na kuna wanaume kuna wanawake walioteswa na wanaume. Lakini wanawake walioteswa na wanaume ni wachache, sio wengi. Ila wanaume kabisa, wanawake walioteswa na wanaume ni wachache kweli. Katika pita pita zangu mimi ni padri, kwa hiyo nasikiliza mengi. Walio wengi wanawake wachache wametesa wanaume. Na mara nyingi ukiona mwanamke anamtesa mwanaume unakuta ana revenge. Unakuta ameteswa, yaani mwanamume ndio alianza kwanza, yeye ana revenge. Kwa hiyo jamani, yote haya tengenezeni uaminifu wa sasa hivi. Hujui baadaye unaandaa kesho yako kwa kutumia leo. Tumia leo kuandaa kesho yako ya baadaye. Sasa wakati umefanikiwa sasa, umepata kakazi, Lakini usimdharau mtu kwa sababu umemwona tu, baadaye inaweza ikakurudi ukaja kudonolewa. Mtu huyo huyo unayemdharau unaweza kushangaa ukaenda kuomba kazi kwake, na kuambia na utakuwa kama nyoka anayekudonoa. Kuwa makini na yeyote unayemdharau, na utambue siku hizi jamii imetengeneza hali fulani ya kuheshimu watu wenye hela. Jamii imetengeneza namna fulani ya kuheshimu watu wenye pesa. Sasa wewe kama kijana, fanya kazi uwe nazo, watu wa kuheshimu heshimu hapo. Wengi wamejikatia tamaa kwa sababu hawafanyi kazi, na umeshajua jamii imetengeneza sura ya kuheshimu watu wenye nacho. Wewe hufanyi kazi na unajua jamii imeshaanza kuheshimu watu namna hiyo. Kwa hiyo watu hao hawakuheshimu na kazi huna mpango wa kufanya, utaheshimika kweli? Uheshimiki. Ndugu zangu, acheni uoga, acheni uoga. Uoga mwingine ni mbaya. Kwa mfano, kama kijana, sitegemei inafikia siku ya zamu ya jumuiya yako au kanda yako inaenda kanisani kwenda kutoa vipaji, unaambiwa leo tunaomba utasikiliza vipaji. Mtu anakata, mimi siwezi kwenda kule mbele, mimi siendi. Unaambiwa wewe utasoma somo au utasoma maombi. Ah, siwezi. Ukija hapa somo, yaani ukija hapa usione mimi nimesimama hivi, ni kuna watu ningewaita hapa waje kusimama hapo waongee, anaweza akasimama, sio rahisi. Unaweza kuwa pia na kigumizi, lakini unajua Paulo alisemaje? Nafikiri waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 mstari wa 10. Alimsihi sana Mungu akamwambia, Bwana, naomba uniondolee mwiba. Paulo alikuwa na kigumizi. Kipindi cha baridi alikuwa hawezi kuhubiri vizuri. Akawa anamwambia Mungu, nakusihi sana uniondolee huu mwiba. Mungu akamwambia, neema yangu inatosha, si uondoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikiuondoa utajivuna. Paulo anasema ili usijivune, nalipewa mwiba mwilini mwako. Na wewe kuna vitu Mungu amekuwekea ili usijivune. Unajua ni nini? Kuna vitu umepewa ili usijivune. Kuna watu hapa kama shuleni wangekuwa smart, yaani wakafanya kila kitu smart wakafaulu, tusingekunywa maji. Nakwambia, yaani ungekuta akifika mbele anaongea vizuri fluently, yaani wengine huko mtaani wangekosa amani. Lakini haukupewa hiyo ili angalau ufanye nini? Ujishushe, ujinyenyekeshe. Kuna dada anajiremba, yani anajiremba, amepewa uzuri, anajipaka marashi, lakini kikwapa hakijawahi kuisha. Kila akijigusa, mbona niko hivi jamani, mimi najipaka marashi nasikia tu kikwapa. Kwa nini akiisha? Kikisha mwanangu, wewe utaringa sana wewe. Kikae hapo kwanza, huo mwiba ukae hapo. Kuna mtu anahangaika na chunusi, anaenda Kariakoo kwenda kutafuta manjano, kutafuta manjano mpaka chunusi amehangaika nazo kila saa, yuko hivi anarekebisha rekebisha kama mtu tafuta station ya redio. Anateseka. Aondoe chunusi, aziondoe. Unaambiwa mwanangu, neema yangu inatosha. Inatosha. Unaweza kwenda mbinguni ukiwa na hizo chunusi, usijali. Kwa sababu tukiziondoa hatutakuwa maji mwanangu. Ziache zikae hapo. Kuna wanaume waoga, hawajui kuongea. Hata kutafutiwa mke ametafutiwa na ndugu yake. Ungekuwa na uwezo wa kuongea wewe, ungewamaliza wanawake wote pengine. Mungu anasema acha domo zege likae hapo tu, likae tu hapo. Pengine usione, usifikiri viudhaifu, vilema ulivyo navyo wakati mwingine vinakufanya uwe karibu zaidi na Mungu. Lakini Paulo anaita huo mwiba kama mjumbe wa shetani, kwamba usirizike nao. Lazima ufanye jitihada kuondokana na hiyo hali. Wakati unakosa anasema niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Maanake ninapotambua kwamba mimi nina udhaifu huu ndipo ninaposali zaidi. Kwa mimi ni mchovu, inabidi sasa nimeshatambua kwamba mimi ni mchovu, kwa hiyo kinachofanyika lazima nijitahidi. Niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu. Maanake ninapotambua udhaifu wangu ndipo napokazana. Napojua pale pana shimo ndipo napokazana kulikwepa. Ndipo Paulo alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo jamani, tambueni, niliishia pale kusema kwamba ukiambiwa utazame juu, Usimdharau mtu yote. Na nimewaambieni, ukipewa kazi usisahau pia familia yako, usisahau kutoka hapa, don't forget. Na wale ambao wasiopenda kufanya kazi, wazee wanasema anayekataa kupita kwenye jua hawezi kuwa mfalme. Anayekataa kupita kwenye jua hawezi kuwa mfalme. Kama wewe haujishughulishi, na leo asubuhi pia niandika hapo, kitendo cha wewe kukaa kwenye kiti kikubwa chumbani kwako akikufanya wewe kuwa mfalme. Yaani utambue kwamba lazima kufanya nini? Kazi. Lazima ujitume. Pita kwenye jua, uungue, uwe na makovu, uteseke, upate kitu. Acha uvivu kwenye kazi. Jitahidi. Kwa sababu kama nilivyosema, jamii inatuchukulia wale wenye kitu wanaheshimiwa. Na kurekebisha hiyo hali sasa hivi mpaka ufe. Sijui kama itakuwa imerekebika, lakini itaendelea kurekebika pengine taratibu taratibu. Lakini kama unataka kuheshimiwa, jitahidi na wewe. Heshima, watu watakuheshimu kwa sababu wewe ni hard working. Jitahidi. Uzuri wako hutaula. Huwezi kwenda sokoni kwenda kuuza uzuri au handsome wako. Tena wale vitoto vinavyozaliwa vizuri zuri kwenye familia, unajua ni kama vipepo. Got me right. Kwamba yani wakati mwingine, unajua wakati mwingine akizaliwa kijana mtoto ambaye ni disabled, asiyekuwa na nguvu, pengine ana madhaifu, wakati mwingine wale ni malaika amezaliwa nyumbani. Akizaliwa mtoto ambaye pengine ni chongo, si kwenye shukuruni sana, kwa sababu yule pale hatafanya hata mtende dhambi. Wakati mwingine mtakuwa mnamficha, wala hatatenda dhambi. Malaika amezaliwa nyumbani kwenu, mumtunze. Lakini kinapozaliwa kibinti kitoto kidogo kizuri chekundu, kinaweza kuwa kipepo. Kipepo kimezaliwa nyumbani, kwa sababu hivi vizuri zuri hivi, yani vinaanza kutumika vikiwa vidogo, yani vinakuwa ndio vya kwanza kutenda dhambi. Ni kama maembe ambayo maembe matamu huwa yanapigwa mawe mapema, watu wanapanda mpaka na chumvi, wanaenda kukaa huko juu, wanalia huko juu kwa juu. Naelewa hiyo? Mmeanza kucheka kwa sababu mmeelewa na maanisha nini. Yaani wale vizuri vizuri, si vijana vi handsome vinazaliwa kwenye familia, vyekundu, si vina vidoti, si nini. Yaani hivyo ni kama vipepo usipoangalia. Si kwamba ni wabaya, wasipotumika vizuri wanakuwa kama vipepo. Hata wewe binti umezaliwa si mzuri, angalia sana, unaweza kuwa kipepo. Kwa sababu watu watakuja wengi, unaweza ukaishia kuwachukua wote ukatenda dhambi, kwisha habari. Pepo tayari umeshakuwa pepo. Lakini wale ambao hawana kitu disabled, si hawana shida yoyote. Wazee wanasema kinachoangusha mti sio nyani aliyekaa juu, ni wadudu wanaotafuna huku chini, wale mchwa wanaokaa huku chini ndio wanaofanya mti uanguke, sio nyani aliyekaa kwenye. Sasa vitu vidogo vidogo unavyovidharau ndivyo vitakavyokuangusha, sio yale makubwa makubwa unayong'ang'ania vitakachokuangusha. Wale watu unaowadharau, wale wanaofikiri kwamba hawana kitu, hawa ndio watakao kukuzika. Kuna watu wenye wanaowadharau watu, lakini niambie, ni wangapi wanaobeba jeneza wakati tajiri amekufa? Ni wale matajiri ndio wanabeba. Na wanasema kwenye msiba wa tajiri si wote wanaolia, kuna wengine wana vicheko vya kurithi mali. Ni wazee, sio vijana. Na wazee wanasema kama ukienda kuuza mayai sokoni usianze ugomvi. Kama umeenda sokoni kuuza mayai usianzishe ugomvi. Na kuna wazee pia wanasema kwamba kichaa anayecheza sokoni huwa anavutia sana, lakini asiwe ndugu yako. Ukiona kichaa yuko anacheza, watu wanacheka, anacheza vizuri, utacheka, utafurahi, lakini asiwe member of your family. Akiwa ndugu wa familia yako hutaonekana pale na kwamba utakimbia. Unajua kwa nini? Usemi huu unamaanisha kwamba Usishangilie matatizo ya watu. Kama wewe huwezi kushangilia matatizo yako, usishangilie matatizo ya mwenzako. Usishangilie. Na kuna watu ambao hawajui kusympathize with others. Wakati mwenzako anapata matatizo, hauko tayari kufanya nini? Kumtia moyo. Yaani wewe unashangilia ukiona mwenzako amepata shida, unashangilia. Sio kitu kizuri. Sisi tuwe watu wa kusympathize with others. Watu wakiwa na matatizo tukawafariji. Tusicheke na kushangilia matatizo ya watu. Usiwe sadist. Na kuna watu ambao wanapata raha baada ya mwenzake kuumia. Yaani mwenzako akishaumia ndio kicheko. Yaani you draw your happiness from cruelty. Yaani kutokana na maumivu yako wewe unacheka. Wazee wanasema hiyo sio sawa. Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe sana. Nitawapigia story mbili, story tatu za kumalizia kabla ya kuweka mifano michache ya wazee kidogo, misemo kidogo ya wazee. Wazee wanasema hivi, mtu mwoga anatoka jasho hata akiwa anaogelea. Mtu mwoga huwa anatoka jasho hata kama anaogelea. Yaani hata akiwa kwenye maji huwa anatoka jasho, mtu mwoga. Sasa Yeshua, acheni uoga. Kuna vitu ambavyo sio vya kuona kuonea nini? Aibu au uoga. Wakati wa kuja kutoa sadaka, wakati wewe unafanya usafi kanisani, fanya kwa ujasiri. Umetumwa kwenda kufanya usafi, vijana nendeni, acheni uoga uoga. Acha uoga. Wani jiamini. Baadhi ya vitu unashika. Unaanzisha biashara yako, koma nayo. Koma. Kwa nini uoga? Na anasema it is only the fool. Ni mjinga tu. Anapoona mtu ametema mate juu, anasema kwamba mvua imenyesha. Ni wajinga tu ndio wako. Nasema wajinga. Na wajinga wanasema pamoja. Yaani wanasema leo niliandika asubuhi, nikasema mjinga huwa anaelewa mchezo baada ya wachezaji kuondoka uwanjani. Yaani mchezo anauelewa baada ya wachezaji kuondoka. Ndio anaanza kuelewa mchezo. Ah, kumbe ilikuwa ni hivi. Yaani ndio sifa ya mjinga ilivyo. Yaani wewe unajua kwamba tunaanza misa baada ya misa kuisha. Ndio unajua kumbe ilikuwa ni misa. Ndio wajinga wako hivyo. Sasa don't be like a fool. Jitahidi. Jifunze mapema mwanangu. Sasa hivi wewe ni kijana, hujaolewa sasa hivi. Jifunze mapema. Mche Mungu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Anza sasa hivi mwanangu, usisubiri mpaka uzeeke uanze kusali. Jiwekee hazina. Sali mwanangu, sali. Usiwe kama mjinga, usije kuelewa mchezo baada ya kuzeeka. Now, learn the game now. Jifunze mchezo sasa hivi. Kwamba wanaofanikiwa ni wale wanaosali. Na unajua kuna kijana ambaye alijaribiwa na Yesu. Ucha Mungu wako utapimwa na jinsi unavyojitoa. Nafikiri ni Luka sura 18 ambapo yule kijana tajiri aliambiwa nenda katoe vitu ulivyo navyo uuze umpe maskini. Mungu Yesu alijaribu aone uwezo wake wa kumcha Mungu ukoje kwa njia ya kujitoa. Sasa ucha Mungu wako tutaujaribu, tutaujua kwa majitoleo yako kwa kanisa. Utakapokuwa unajitoa kwenye kanisa ndio tutajua. Unapowapa maskini, unaposikia sadaka na zaka, wewe kijana unasema mimi kijana sitoi zaka. Jinsi utakapokuwa unatoa zaka ndio tutajua ucha Mungu wako. Kwa nini simu ikipotea inanunuliwa mapema, lakini ukikosa hela ya zaka huko huoni shida? Ukikosa hela ya sadaka wala utafuti. Ushaona kijana aliyepoteza simu ambaye amezoea kuchati ni kama bibi aliyekosa ugoro. Bibi aliyekosa ugoro, nakwambia atakuamsha hata saa 10 ukanunue ugoro. Amka, kachukulia ugoro hapo saa 10. Hajali kama kuna shughuli na nini. Yaani kijana aliyepoteza simu ya smart, aliyezoea kuchat, nakwambia akipoteza, yani atakosa raha, atahangaika. Na ndio Wanatamani hata kutembea na generator. Nafikiri kwa kuwa kuna vijenereta vidogo vya kuweka mgongoni, ungekuta watu wengi wanatembea na vijenereta vidogo. Yuko kuna chaji. Lakini ukipungukiwa ucha Mungu, yani ile ukikosa sala mind, you don't mind. Sasa mwanangu, kuwa mjanja mapema, learn the game before the end, the game ends. Kabla ya departure of the players, learn the game first. Jifunze kabla mambo hayajaharibika. Jitahidi, wazee wanatuambia hayo. Mengine nitawaambia baadaye, lakini tupige mchapo mmoja ambao huu mchapo unahusiana na kutumia mtandao vizuri. Ni mifano ambayo nimesoma soma kwenye mitandao mingi, napenda pia kusoma pamoja na kuwa naandika mengi, lakini pia napenda kujifunza kwa wenzangu. Kitu kimoja hapo, kuna mfano mmoja unaosema kuna kijana mmoja alimaliza chuo, akawa anatafuta kazi, akatafuta kazi kwa wiki mbili tu akapata kazi. Akashangaa namna alipopata kazi. Alipata kazi kwenye kampuni ambayo hiyo kampuni ilikuwa inaendeshwa na mtu na mke wake. Sasa yule kijana alipoenda kuomba kazi, kijana wa kiume alipoenda akapokelewa vizuri. Akashangaa ameomba tu, ametoa tu barua yake ya maombi, dakika moja hivi tayari akapokelewa. Sasa akajiuliza, mbona nimepokelewa mapema hivi? Akashangaa. Basi akakaribishwa kazini, akaanza kufundishwa vitu. Yule mama mwenye kampuni ambaye ndio muda mwingi alikuwa anateseka ile kampuni, yule mume alikuwa yuko busy na mambo mengine. Yule mama akawa mkarimu sana kwa huyu kijana, akawa anamuelekeza mambo. Yule kijana akawa expert, akaanza kumfundisha maisha. Yule kijana akashangaa, mwisho wa mwezi akapokea mshahara mkubwa sana. Baadaye akaenda kununua kiwanja, akajenga nyumba ya kwanza. Yule mama na yupo karibu naye tu anamfundisha vitu, maisha yanatakiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Akashangaa akanunua kiwanja cha pili, akajenga nyumba ya kupangisha, akanunua gari. Yule mama yuko karibu anamfundisha mpaka akawa expert wa mambo mengi. Siku moja yule mama akamwambia, utakuja karibu nyumbani kwangu uje kumsalimia, uje kutusalimia pamoja na baba. Yule kijana akasema sawa, atakuja. Akashangaa kwamba yeye anakaribisha nyumbani wakati yule mama haikuwa desturi yake kukaribisha wafanyakazi wa kampuni kwenda nyumbani. Nyumbani kwake hakutaka watu wajue mambo ya privacy yake. Sasa huyu kijana akakaribishwa. Alipokaribishwa akaenda nyumbani kwa huyu mama. Alipofika kule nyumbani akamkuta yule mama yuko peke yake, baba hayupo. Bohoa bohoa. Sina maana hiyo. Sasa alipofika pale akaangalia ukutani akakuta kuna picha ya mtoto mdogo iko hapo. Akasema huyu nani? Yule mama akamwambia karibu kwanza, akakaa kwenye kiti. Akamwambia huyu, hii picha unayoona hapo ni ya mtoto wetu tuliyempata, lakini alifariki. Mimi na mume wangu tumekazana sana kupata mtoto. Tulipata huyu mmoja tu, lakini tulipompata tuliteseka naye sana. Tulihangaika. Alizaliwa akiwa na matatizo ya moyo na figo. Tulihangaika naye sana mpaka tuliumba kiuchumi, mpaka kidogo kampuni hivi. Lakini tuliteseka kweli, tukakaa naye hospitali. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri hii story inakwenda. Tuliteseka naye hospitali, lakini Mungu hakupenda, alikufa kama ulivyopenda wewe. Yule kijana mimi tena sasa, yeye huyu mtoto alikufa kama ulivyopenda wewe. Akawa anashangaa, nilipenda nini? Nilipenda nini? Mama akamwambia, unakumbuka ilikuwa 2010 mimi na mume wangu tuliandika ujumbe kwenye Facebook, tukatuma na picha ya mtoto, tukawa tunaomba msaada watu watusaidie. Wewe ulicomment chini pale ukasema kitoto chenyewe kwanza kibaya sikife tu. Wewe ulicomment na watu walikushambulia sana, lakini wewe uliendelea kujibu tumbo.
Ungekuwa wewe hapo ni yule kijana, unafanyaje? Yule kijana akaamka, akasema samahani, naomba nirudi sasa hivi uani. Akaenda akasimama, akamwambia yule mama, akamwambia lakini imeshaisha, tuendelee na maisha. Yule kijana hakuweza kukaa pale, akasema naomba niende, nini, nimepigiwa simu, naomba niwahi nyumbani, kuna kitu. Mwone mama akamwambia hamna shida, kaa tu karibu na juice, tunywe, tuendelee na maisha yetu. Kijana akaondoka, akarudi nyumbani. Fika nyumbani akaanza kuwaza, si kesho niende kazini, si nisiende. Akaamua kuacha kazi. Akaacha kazi, akakaa nyumbani, akaanza kuuza kiwanja kimoja baada ya kingine, mpaka gari akauza, akabaki na viatu tu. Hata vile viatu akaviuza. Mara mwisho aliuza suruali akanunua Gaivanti. Gaivanti. Unajua Gaivanti siku hizi ndio yani Gaivanti inaimbiwa sifa hizo. Gaivanti zile sifa za Bikira Maria zimehamia kwenye Gaivanti kwa vijana siku hizi. Sababu ya furaha yangu, chombo cha neema Gaivanti. Mfariji wa wenye uchungu, kimbilio la wakosefu, nyota ya asubuhi. Yaani unaamka nayo Gaivanti, nyota ya asubuhi Gaivanti wangu. Sasa huyu kijana aliishia hivyo, lakini kwa sababu ya kukomenti vibaya kwenye mtandao. Sasa wanangu, nitaka niwafundishe hivi kwenye mtandao, usiandike tu, usijibu tu, control hisia zako. Unachoandika kinaonyesha wewe ukweli. Kila unachokijibu kwenye mtandao kinaonyesha wewe umelelewa level gani ya maadili. Ukiona mtu ameposti picha mbaya, tafuta picha ya Bikira Maria au ya Yesu, weka pale, takatifuza. Atajisikia hivi. Na siku hizi kuna magrupu mengi yameanzishwa, si ya novena ya nini, angalau tunatakatifuza mtandao. Na mimi unaniona kila mara natuma asali mbashara, natuma masomo ya siku, busara za wazee, wazee wanasema na nini, natuma kutakatifuza mtandao. Watu wawe busy na mambo ya Mungu, kwa sababu shetani amekalia pale na asilimia kubwa ya watu wako pale. Unaweza kumtafuta mtu nyumbani ukamkosa, lakini kwenye simu utampata. Kwa hiyo mwanangu, kabla haujaongea kitu, kaa chini, kwa sababu utakachokuongea kitarudi. Tafakari, unaambiwa tafakari mara 1000, waza mara 2000, amua mara moja. Na usali. Wakati mwingine ukimya unapiga kelele kuliko kelele yenyewe. Sio kila kitu cha kujibu. Na uombe busara ya kuwa na mdomo mdogo kama wa sisimizi na masikio makubwa kama ya tembo. Usikilize zaidi, uongee kidogo. Wengi wenu mmeadhibiwa kutokana na mdomo wenu. Midomo. Amerudia unyambi. Kuna wengine ameamka baada ya kusikia unyambi. Kushushua watu mdomo utakupeleka pabaya. Ongea kidogo. Na huyu rafiki yako anaitwa Yasinta na Akwilina. Yasinta akiomba milioni 2, Akwilina atapata ngapi? Ukiomba milioni 10, Akwilina anapata ngapi? Wewe utaomba nini mwanangu? Mungu anambia naomba uombe ndani ya wiki 2 nitarudi uniambie. Yule mzee akawaza akafikiria, nikiomba milioni 100, ehe, nikiomba milioni 100 mwenzako anapata ngapi? Yasinta unaomba milioni 100, Akwilina anapata ngapi? Sasa akafikiria kwa Mungu akaja baada ya wiki 2. Akamwambia wewe mzee, songa mbele, nimerudi hapa. Naomba majibu. Unaomba nini? Yule mzee songa mbele akajikuna kichwa.
Kama bilioni 1, yeye anapata ngapi? Yule mzee katafakari akasema, acha iwe na iwe. Akamwambia Mungu, naomba uning'oe jicho moja. Ning'oe jicho moja. Mwenzake Yaziza, ning'oe jicho moja. Mwenzako hapo nina kipofu. Kisha basi. Ndivyo tunavyofanya. Sasa wakati kwenye maisha mwanangu, nakufundisha maisha. Wakati unafanikiwa, usimsahau ndugu yako. Huwezi kutengeneza maisha yako kwa kuharibu maisha ya jirani yako. Hata falsafa inasema good comes from good and bad from bad. Usitengeneze maisha yako kwa kuchafua maisha ya mwingine. Huwezi kutengeneza sifa zako kwa kumponda mwenzako. Hutaka ufanikiwe. Usiponde mtu ili wewe msafi. Huwezi yani unanawa na uchafu ili wewe msafi. Unaongelea machafu ya mtu ili wewe msafi. Hakuna hata siku moja. Kuna usemi tena wazee hapo unasema ukipigana na nguruwe kwenye matope wote mtachafuka, lakini tofauti ni kwamba nguruwe ataenjoy. Ukipigana na nguruwe kwenye matope wote mtachafuka, lakini nguruwe ataenjoy. Hata nafikiri ni Obama aliongea hivi, rais wa zamani wa Marekani, alisema if you fight with a pig in a mud, both of you will be dirty, but the difference is the pig will enjoy. Sasa kuna watu ukipigana nao kwenye maisha, ukihangaika nao kwenye maisha, watakuchafua. Wanapenda vita, yaani wao kushushua, yaani ndio yuko nyumbani, nimempiga leo, nimemweleza, nimempiga za uso, nakwambia, na akifika nyumbani analala fofofo. Lakini wewe ukisema kidogo, mimi sijasema kidogo, ananionea tu mimi, Mungu unaona wewe, kwa nini unapigana na nguruwe kwenye matope? Na wengi wetu tunapoteza muda kupigana na nguruwe kwenye matope. Na kuna usemi nimeandika leo asubuhi, you cannot be a mother of many pigs. You cannot be a mother of many pigs. Huwezi kuwa rafiki wa kila mtu. Uwe na kiasi. Wewe unataka kuwa please watu wote wakupende, you cannot. Huwezi. Wa dunia nzima ikupende, huwezi. Hata Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, lakini alikuwa anachukiwa na watu, Mafarisayo walimchukia. Sasa wewe unataka watu wote wakupende, huwezi. Na hata katika kufanya mambo uwe na kiasi, fanya kwa kiasi. Mfano wa mwisho namaliza nao, na itakuwa ndio mwisho wa talk yangu. Story hiyo. Hii story ni kuhusu love. Na nilisoma pia kwenye mtandao. Sijui nani alitunga, lakini nilisoma kwenye mtandao. Mimi napenda kuwa mdadisi, huwa nasoma soma sana. Sasa hii story inahusu binti mmoja anaitwa Happy. Happy na alikuwa na mchumba wake au rafiki yake anaitwa Lameki. Na huyo mwingine, huyo rafiki wa huyo Happy anaitwa nini? Dorini. Norini. Norini. Sasa huyu Happy alikuwa anampigia story Norini, anamwambia yani mimi natamani Lameki amalize chuo, apate kazi, anioe, yani tutafurahi, tutaishi maisha yetu, nasikia raha. Nasikia raha, nasikia raha. Tuondoke zetu, tuwe na watoto wetu wadogo, tuende kanisani. Yani, how I wish, oh Lord, hear my prayer, hear my prayer. Akawa anamweleza Norini. Sasa Lameki akamaliza shule. Alipomaliza shule akaanza kupanga, akapata kazi. Happy akafurahi, akawa anamweleza Norini, yani Lameki amemaliza shule, yani amepata kazi, sasa hivi angalau kwa ananunulia nunulia vitu, jamani Mungu ni mkubwa.
Ulipokuwa kila wakati Happy anapoenda kwa Lameki, anarudi anakuja kumweleza Norini, yani nimefika kule nimemkuta Lameki, yani kitendo cha kuingia tu amenihug, wow, nikajisikia yani how I wish kama ingejirudia tena imani. Lakini basi mambo mengine mpaka ndoa. Wakawa wanapiga story, wanabonga, wanacheka. Sasa saa hizo Norini roho inamuuma. Anaposikia vitu kama hivyo roho inamuuma, kwa sababu naye anamtamani nani? Lameki. Sasa Norini akaambiwa na Happy, sasa hivi bado miezi mitatu tunafunga ndoa. Norini roho ikamuuma, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Kufika kule akamwambia mganga, naomba unitengenezee dawa ambayo yani itamfanya Happy achanganyikiwe awe kama kichaa, ili Lameki anioe mimi. Yule mganga akampa dawa ambayo actually ni sumu ambayo inamuua mtu taratibu taratibu. Norini akarudi naye, akaja si rafiki yake Happy, wakakaa pamoja. Siku hiyo Norini akaingia jikoni akapika chakula kitamu vizuri, akachanganya ile dawa kule, akampa Happy chakula, akala, akala na ile sumu. Happy kesho yake akaanza kuumwa tumbo, akaanza kuwa mdhaifu, hali ikaanza kunyoa, akaanza kunyong'onyea, mabega akaanza kupanda, akawa mdhaifu. Wakampeleka hospitali, hali yake ikaendelea kuwa mbaya, akawekewa drip. Hali kila siku, kadri siku zinakwenda, hali inakuwa mbaya. Norini yuko kwenye kiti pale anamwangalia, jamani, Happy rafiki yangu, rafiki yangu Happy, jamani. Mama yake anakuja anamuona Norini amekaa pale, anamwambia jamani, Norini muombe Happy, hali yake mbaya. Na Norini anasema jamani, mama mimi naomba Yesu akaichio umsaidie Happy jamani, nakuomba baba. Si unajua lugha za mabinti, si unajua size ipi mabinti size gani? Kuna namna lugha yenu tunaongea hivyo, unajua mnaweka TS. Hata kusoma masomo tunafanya sawa. Huyo Norini ndio alikuwa anaongea hivyo sasa. Sasa baadaye hali ya Happy ikaendelea kuwa mbaya. Happy akafariki bwana. Alipofariki Lameki alilia. Lameki akalia, alilia kweli, akalia, akalia. Wakampeleka nyumbani kwa mazishi. Wakamzika Happy. Siku wanamzika Happy, Lameki akapewa mic, akaambiwa ongea. Lameki aka express akasema, mimi nimeumia sana, nateseka kweli, niko nampenda Happy kufa, lakini amefariki, sina namna, na ndoa yetu ilikuwa miezi miwili ijayo, mitatu ijayo, na Happy amefariki. Sasa mimi nifanye nini? Lakini ili kumwenzi Happy, na kwa sababu Norini alikuwa rafiki yake karibu, mimi nitamuoa Norini ili nimwenzi Happy, kwa sababu sina namna. Nikimwona Norini lazima naona kama namuona Happy, nitamchukua Norini. Ndoto ya Norini imefanya nini? Yametimia. Ikatimia ndoto yake, akajisikia raha. Basi wakaendelea uchumba na nini, hali ikaanza, ikafikia siku ya ndoa, siku yenyewe Norini akaenda saluni na Lameki akaenda saluni, saluni mbalimbali. Norini akaenda kule akapigwa msasa. Unajua msasa yani unaondolewa vumbi mpaka ya utoto, sijui ya wapi. Kama ulikuwa unakaa kijijini, yote inaondolewa, toa yote paka njofesi, sijui kitu gani, weka huko kama kinyao kilichokula damu, sijui kilichofanya nini. Kucha nyingine wamepandikiza huko kama karani fulani wa shetani fulani hivi. Si mimi nawafundishaga ndoa na wanaga watu wanapokuja. Wakati wanapokuja kuandika ndoa, unakuta wanakuja tu kawaida, yaani unamuona mtu ni wa kawaida. Siku ya ndoa yenyewe. Nasema usikute wamebadilishana na mtu huko nje. Kumbe ni yule yule. Hata siku hiyo hawezi kuongea. Mwenzangu kwa kabla yule shamba kamera baba. Haya. Norini akawa anafanyia usafi na nini.
Simu inaita kucheki, akaona Lameki, akasema simpokee sasa hivi. Akamwambia wale wanaomfanyia wale huko saluni, jamani, fanyeni haraka, Lameki ananiita, muda wa misa umefika, twende. Basi akaacha simu ikakata, wakaendelea kufanya haraka haraka, simu ikaita tena. Sasa jamani, kuna nini Lameki? Akachukua simu akaamua kumpokea Lameki. Kupokea simu tu tap, akasikia sauti ya mtu tofauti. Halo, samahani, mimi ni kijana nimeokota hii simu, kuna gari inaonekana ilikuwa inaenda kwenye sherehe, nimepata ajali na huyu mtu amefariki. Hii simu nimeitoa mfukoni kwake, nimeamua kuangalia namba zilizo karibu, nimekuta mahali ameandika wife, nikajua kama ni mke wake itakuwa ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo nimeona nikupigie wewe nikutaarifu kwamba huyu amefanya nini, amefariki. Unajua Norini ilikuwaje kilio chake? Sasa hakuna haja ya kuendelea na hiyo story. Ah, nini? Steli ameshakufa jamani. Steli akifa story inaisha. Kwa hiyo hali ikawa mbaya, Norini akakosa na Lameki, pengine Lameki akaenda kujiunga na Hapi huko mbinguni pengine, lakini kwa sababu ya nini? Ya ubaya. Mwanangu, usimtende mtu ubaya, utarudi tu. Sawa? Utarudi tu. Mimi namalizia kwa usemi wa wazee unaosema, mimi husema tena mwanzo nikasema, kidonda kinachosababishwa na ndugu huwa hakiponi haraka, kinakuwa donda ndugu. Mtu anayekuamini, anayekuelezea siri zake za ndani, ukimuumiza itachukua muda kukusahau, hakiponagi haraka. Wengine hata wanaweza kuchanganyikiwa kwa sababu hategemei mtu kama wewe umrudi. Kwa hiyo jifunze kuhifadhi siri za watu, jifunze kuhifadhi utu wa watu. Jamani, nisamehe kama nimechukua muda mwingi sana, lakini nafikiri dakika 13 zimeongezeka hapo, nilikuwa na saa moja na kitu fulani. Asanteni sana kwa kuniamini kuja kwenu, kuja kuongea na nyie.
Sawa.
Basi yapo mengi uliyoyasikia, lakini basi uondoke na ile swali la Petro. Yeah. Basi kama ni mmoja wapo wewe, uende ukabadilike, uweze kuwa kiumbe kingine. Kabadilike mwanangu, time is now, prepare your tomorrow using today. Andaa maisha yako baadaye kwa kutumia leo. Asanteni. Mimi naitwa Padre Prosper Kessy, ni paroko wa parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala Zakemu. Wale wanaona zile tafakari za sali mubashara kwenye mtandao, chini imeandika copyright Prosper Kessy, au unaona zile busara za wazee imeandika PK copyright Padre PK, maana yake Prosper Kessy. Zile PK unaziona zinazunguka kwenye mtandao, wengine wanaweka kwenye status, wengine wanapeleka wapi. Basi wengine wanafuta pia jina la PK, wanaamua kuziposti hivyo, bora hata isaidie, si waonagi shida, alimradi ujumbe unafika kwa watu. Lakini basi yote kwa yote ni Mungu atukuzwe, angalau sisi jamani tupate utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sawa. Asante sana baba Padri. Tumpashie, tumpashie pale, tumpashie. Pasha, pasha, pasha. Choma,